Salama kanda ya kaskazini kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu salama kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya damu mahospitalini, hali ambayo huenda ikahatarisha maisha ya wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo. Meneja wa kituo cha damu salama kanda ya kaskazini kilichopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, Dr. Wilhelmus Mauka amekiri kuwepo kwa upungufu mkubwa wa damu wakati akizungumza na Star TV ofisini kwake. Taarifa zaidi ya Zefania Renatus.
Asilimia kubwa ya uhai wa maisha ya mama mjamzito kutegemea sana uwepo wa damu salama hospitalini kutokana na wengi wao kupungukiwa damu wakati wa kujifungua. Na faraja ya wagonjwa wengi wenye uhitaji wa damu salama hupatikana pindi damu inapokuwepo hospitalini. Hata hivyo, hali si shwari katika benki ya damu salama inayohudumia hospitali kubwa zipatazo 48 zilizopo kanda ya kaskazini kutokana na kushuka kwa makusanyo ya damu kutoka uniti 2500 kwa mwezi hadi kufikia uniti 1000 kwa sasa kutokana na sababu mbalimbali, kama anavyobainisha meneja wa kituo cha damu salama kanda ya kaskazini Dr. Wilhelmus Mauka.
Kwa mwezi tunahitaji kuanzia uniti 2500 kuweza kutosheleza kwa mwezi, kuweza kutosheleza mahitaji ya kanda nzima. Ila kwa sasa hivi makusanyo yameshuka sana, ambapo kama kituo chenyewe sasa hivi tunakusanya kwa mwezi tunakusanya kati ya uniti 1000. Mwamko kwa jamii kuchangia, especially kwa kipindi hiki, kwa sababu wachangiaji wetu tu asilimia karibia 80 ni wanafunzi wa sekondari, wale ndio wachangiaji wetu wakuu.
Upungufu wa damu salama katika benki hii, je, nini tafasiri yake katika uhai wa maisha ya akina mama wajawazito ambao ndio wahanga wakubwa wa damu?
Kwa hiyo kwa wale watumiaji wakubwa ambao nimewataja, wamama na watoto, wao mahitaji yao ya damu ni makubwa sana. Vile vile kwa sababu tunaangalia kuna ajali nyingi sana za pikipiki zinazoendelea. Maana yake ni kwamba vile vile tuko kwenye hatari kubwa ya kupoteza vijana au nguvu kazi kwa sababu ya kukosa damu, kwa sababu damu haina mbadala wake.
Tatizo la upungufu wa damu salama mahospitalini sasa limeanza kuwagusa hata familia za wagonjwa wenye uhitaji wa damu salama, huku wakitoa rai kwa jamii kuona umuhimu wa kujitolea kwenda kuchangia damu ili kunusuru maisha ya watu.
Nachoomba watu waje kwa wingi katika uchangiaji wa damu, kwani ina umuhimu sana kwa wagonjwa wetu ambao wamepata matatizo hospitali, na inasaidia sana, inasaidia pale na unapokuja kupata matatizo baadaye.
Suluhisho la tatizo hili la kuokoa maisha ya wagonjwa wenye uhitaji wa damu salama mahospitalini ni kuhakikisha jamii inakuwa na mwamko wa kuchangia damu. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.